Kaka na shemeji, nashukuru kwa kuitikia wito wangu, na lile nililoitia kwa kutaka kuomba msamaha. Naambiwa ukimwona mwenzako amenyoa chako kitie maji. Kakangu, shemeji yangu, kakangu nilikukejeli sana, nikakutukana sana, nikakuona mpumbavu, lakini kumbe mpumbavu ni mimi. Angalia saizi ndoa yangu nimeivunja mimi mwenyewe, ndoa yangu nimeivunja. Yaani saizi sijui nianze vipi. Nyumba imebakia peke yake, haina mtu, na pambo la nyumba ni mwanamke awe ndani. Mke wangu ameenda zake kwao. Sasa kakangu na shemeji yangu, yaani niko chini ya miguu yenu, nimewaita hapa, yaani naomba munisaidie nirejee na mke wangu, kwa sababu amechukua kila kitu chake, nimebakia mimi peke yangu hapo ndani ya nyumba. Yaani sijui nifanye nini saizi kabisa, yaani nimechanganyikiwa kabisa, hata nawaza kabisa nikanywe sumu nijue na mimi.
Sawa mdogo wangu, na wahenga walisema kosa sio kosa, ila kurudia kosa ndio kosa. Kwa hiyo hata usijali. Lakini ndugu yangu, acha tamaa siku nyingine. Sio kila kitu unachokiona ni kizuri. Hii dunia imeharibika. Sasa hii naona ushapata funzo, na mke wako alikuwa anakuombea dua, anataka ufanikiwe katika mambo yako, lakini ulikuwa na tamaa zako binafsi. Ndio maana sasa hii unachukizwa kwa yale yote uliyofanya. Kwa hiyo kaka, usijutie kwa yale yote ambayo umefanya. Jua tu ni mtihani, na kusema kweli, usiamue kujitia kitanzi wala kunywa sumu. Hiyo sio haki. Jikubali tu na elekea Mola wako. Umesikia ndugu yangu?
Shemeji yangu, sisi tumeshakusamehe na usiwaze mambo maovu kabisa, kwa sababu makosa tumeumbiwa sisi binadamu. Kwa hiyo ukifikiria kujiondoa katika uso wa dunia itakuwa wafanya makosa. Unajua yule pia ni mwanadamu, amechoka na mambo yako, ameamua kwenda. Lakini ninachokwambia wewe kuwa mvumilivu tu, pengine ni hasira ndio maana ameamua kuondoka. Lakini hapo kwa mke wako kurudi, sidhani kama atarudi, ila tuombe Mungu tu, kila kitu kitakuwa sawa. Lakini mimi na ndugu yako tushakusamehe. Kilichobakia hapa ni kufanya bidii tumrudishie mke wako nyumbani, sawa? Hata usijali, usiwe na shida yoyote.
Kama nilivyosema, mke wangu, tumekusamehe, moyo msafi kabisa, maana wewe ni mdogo wangu. Ila hapo kurudi mke wako haiwezi rudi kakangu. Mke ni kama glasi, ukishaivunja haiunganiki tena. Kwa hiyo basi, weka tu alama kuwa kosa sio kosa, ila kurudia kosa ndio kosa. Naam, sasa hii elekea Mola wako, tubu, nuru itaongezeka katika moyo wako. Hii ndio nuru ya imani. Umesikia kakangu? Kwa hiyo tuko pamoja na hatusiwezi kukuangusha. Wewe ndio mdogo wangu, damu ni nzito kuliko maji. Sikia kakangu?
Na imani nitabadilika kuanzia sasa hivi mpaka siku zote, yaani nitakuwa kama ule wa mwanzo, yaani nitakuwa mwema, nitabadilika. Na imani mke wangu nitamsahau, na Mwenyezi Mungu atanijalia na nitapata mke mwingine.
Ni sawa mdogo wangu, kwa kuwa umetubu makosa.
Maisha siku hizi haendi bila kazi. Na mama yangu na baba yangu wananitegemea mimi. Itabidi tafute kazi tu, pambane. Kwenda.
Ndugu.
Oi, poa. Habari za siku hizi?
Nzuri, niambie.
Siku hizi nateseka kinoma rafiki yangu.
Kwa nini ndugu?
Sina hata kazi, nimeacha kazi juzi tayari. Manake mamangu ameleta leta shida kule, anasema niache kazi ya baa. Jua mamangu ni madhabisho. Sasa ameniambia kazi ya baa ile hainifai. Sasa nilikuwa naomba uniangalie mchongo kidogo. Hata kama kazi ya njugu nitafanya.
Lakini mtu yuacha kazi, yuacha kazi, yuashika kazi. Sasa umeacha kazi, huna kazi.
Mama yangu ajua yule ndo amenifanya mpaka nikaacha.
Mimi mwenzako sasa ndo naingia sasa hizi. Unajua kazi zetu hizi za dalali.
Ehe.
Ndo naanza kuingia sasa.
Sasa
Lakini sijali, nitakupa mchongo.
oh.
Nitakupa mchongo. Kitu mingine nakuona umetulia kibarazani, kazi yako tumia wifi tu za bure.
Usije ukasahau rafiki yangu.
Ah, mimi sasa unajua kazi zetu ukishaoa huwezi kukaa nyumbani tena, lazima uende mbio mbio.
Eh.
Sasa ndo pilika pilika. Basi tutapatana ndugu.
Poa.
Unyama wasikia? Barida.
Poa, barida.
Sasa
Hiyo kazi ambayo nitafutia iwe ya heri.
yaani ndugu, mwezi mtukufu wa Ramadhani huu kazi yako ni kunywa tembo tu wewe. Saa hizi saa 4 saa hizi watoka Mangweni.
Bia tamu. Bia, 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 bia tamu.
Mimi nazungumza nayo naambia mambo ya bia wewe.
Nipe mwenyewe, nipe bana. We ni nini?
Wewe mwezi mtukufu wa Ramadhani haifai kufanya hivyo.
Nipe mwenyewe.
Wafaa saa hizi utubie.
Ni kusumbuliwa, unasumbuliwa tu.
Kakae msikitini. Shika tasbihi.
Ah, we, ta maisha yako baba wewe.
Hasani uko wapi kwanza?
Hasani ni nani? Ah, wewe. Kila mtu anajipa shughuli yake.
Wewe. Wewe. Wewe uache mambo hayo, wasikia?
Nipe mwenyewe bana.
Uache mambo hayo kunywa tembo wewe, wasikia?
Wewe, unaona wewe, na watu wameenda taekwondo.
Watakai. Hii huipati, wewe mlevi huipati. Hii wewe sasa ni mlevi, huipati.
Nipe mwenyewe.
Sikupi hii chukua.
Nipe mwenyewe bro. Unaona sasa wewe watu wametandikana. We. Ah, eh, ah, eh, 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 eh.
Wewe waharibu watu na ulevi wako wewe. Wewe uache ulevi wewe. Hata ngakupiga mimi nakuua kazi ya bure wewe. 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 Mimi si mwizi lakini ningekuwa mwizi ningekuibia kila kitu mimi, wewe mlevi wewe.
Unachukua wewe.
Wewe. Wewe uache ulevi wasikia? Wasikia? Wewe uache ulevi wasikia?
Si unaniua?
Utaacha ulevi uache. Utauacha uache ulevi.
Bia tamu
Wewe nyang'ao wewe, shika simu yako mimi nende zangu, mlevi mkubwa wewe. Kufanye teke mlevi.
Ah, nini kwani wewe? Mbwa ghasia. Nini ghasia? Shetani. Jinga wewe.
Pia ni yangu, pia ni yangu, pia ni yangu.
Kuwa mnyonge mbele ya rehema zako Mola, kila nikisujudu naomba toba ya kweli kabisa. Hofu imenizidia kwa makosa niliyoyatenda nyuma, lakini leo naamini hidaya yako itanitoa. Nuru ya iman nijaze leo, ya Rabbi, nafsi natafuta amani, nuru ya iman unananiita unitoke gizani na unionyeshe hidaya, nuru ya iman.